Arusha kwa lengo la kupatia mafunzo mapya ya usimamizi wa ubora wa elimu, ikiwa ni sehemu ya mkakati wa serikali wa kutatua changamoto zinazojitokeza katika kuboresha sekta ya elimu. Mratibu mkuu wa mafunzo hayo kutoka Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi nchini, Augusta Lupokela, amesema mafunzo hayo yanalenga kuwajengea wadhibiti ubora wa uelewa wa mfumo mpya ambao unahitaji ushiriki wa kila mdau wa sekta hiyo ili uweze kuleta tija.
Ukaguzi wa shule ulikuwa kwa ajili ya wakaguzi tu, na ndio maana sasa mfumo umebadilishwa ili kuhakikisha kwamba wadau muhimu wakiwemo wazazi, walimu pamoja na maafisa elimu wa kata, wilaya na mikoa na wasimamizi wakuu wa elimu ikiwemo wizara zetu zote mbili wanatekeleza wajibu wao.
Makamu mkuu wa Chuo cha Ufundi Arusha, Dr. Masudi Senzia, amesema wanafunzi ambao hawajapata matokeo mazuri katika elimu za msingi na sekondari wamekuwa wakishindwa kufanya vizuri wanapofika vyuoni.
Ubora katika sekondari utasababisha ubora huku juu pia uwe mzuri zaidi. Tunahitaji ubora uimarishwe huko wanakotoka sekondari ili huku sisi tuweze kupata product nzuri zaidi.
Akizungumza mara baada ya kufungua mafunzo hayo, naibu waziri wa elimu na mafunzo ya ufundi William Ole Nasha amesema serikali imewekeza fedha nyingi katika elimu na sasa imeanzisha mfumo utakaoshirikisha wadau wote, lakini akasisitiza uwajibikaji na usimamizi mzuri.
Unaweza ukafanya chochote kile ukawekeza mabilioni ya shilingi kwenye elimu, lakini kama hauna usimamizi thabiti, hauna udhibiti mzuri wa ubora, kazi yako inakuwa haina maana. Kwa hiyo kwa sasa serikali imehuisha mfumo wa udhibiti ubora, ni kwamba tunategemea baada ya hapo tutaanza kuangalia nani anafanya kazi yake. Kama hufanyi kazi yake, serikali ya awamu ya tano mambo yake yanafahamika. Usipowajibika utapisha, wengine watafanya kazi.
Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.
Wakati huo huo, mkurugenzi wa udhibiti ubora wa shule nchini Efransia Buchuma amesema Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imebadili mfumo wa zamani wa udhibiti ubora wa elimu na kuja na mfumo shirikishi ili kuboresha elimu hapa nchini kuanzia ngazi ya awali hadi chuo kikuu. Akizungumza jijini Dar es Salaam kwenye ufunguzi wa mafunzo ya udhibiti ubora wa elimu, amewataka wadhibiti ubora wa elimu kanda ya jiji la Dar es Salaam kuzingatia wanayofundishwa ili yawe na manufaa kwa wengine, hasa walimu na wanafunzi.
Elimu imebadilisha mfumo wa ukaguzi wa shule kutoka katika mfumo wa zamani ambapo mdhibiti ubora alionekana kama anakwenda kufanya uchunguzi sana sana kutafuta makosa tu katika shule, kama mwalimu amefanya nini basi labda amefanya vibaya. Lakini mfumo mpya unishirikishi, unalenga katika kumjengea uwezo mwalimu kufundisha vizuri, kumjengea uwezo mwanafunzi kupokea vizuri.
Kwa upande wao, wadhibiti ubora wa elimu jijini Dar es Salaam wamesema mfumo wa sasa utawezesha kufanya kazi zao kwa kushirikisha walimu, wanafunzi na wadau wengine wa elimu.
Shule. Lakini tunapata mafunzo kwa ajili ya kubadilisha mfumo na hatutaitwa wakaguzi, hatutasema tunaenda kukagua shule, bali tunaenda kufanya ziara katika shule.
Mwanzoni tulikuwa tunaita ukaguzi wa shule, lakini sasa tunaitwa ni wadhibiti ubora wa shule. Kwa hiyo mbinu tunazopata sasa hivi zinaendana sasa na jina la udhibiti ubora wa shule.
Mafunzo hayo ni ya awamu ya pili. Awamu ya kwanza yametolewa katika kanda 6 nchini na sasa yatatolewa jijini Dar es Salaam, Mtwara, Morogoro, Arusha, Kilimanjaro na Kilimanjaro. Mkurugenzi mkuu wa mfuko wa hifadhi ya jamii NSSF William Erio amewataka wafanyakazi wa mfuko huo kuweka jitihada na kufanya kazi kwa bidii sambamba na kuongeza idadi ya wanachama ambao watakuwa chachu ya kuendeleza ustawi wa mfuko huo. Erio amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na wafanyakazi wa mfuko huo kueleza mikakati yake katika kuboresha mfuko, ikiwa ni mara ya kwanza tangu kuteuliwa na Rais Dr. John Magufuli kuongoza mfuko huo.
Mimi nikuhakikishieni tu kwamba tutafanya kazi zetu kwa kuzingatia taratibu, sheria na kanuni zilizopo, na nyie wote ni waajiriwa wa NSSF, wote mmeajiriwa na NSSF. Barua zenu zinasema hivyo. Tuliobadilika ni viongozi wa NSSF, lakini NSSF bado ipo.
Kwa hiyo utaendelea kuwa mwajiriwa wa NSSF kwa mujibu. Tunayo malengo ya kuandikisha wanachama kwa mwaka huu ujao wa fedha takriban watu 417,000. Swala la kuandikisha wanachama ambalo ni mojawapo ya kazi kuu ya mfuko ni swala linalotuhusu sisi sote. Kwa hiyo kila mmoja wetu ana jukumu la kuandikisha wanachama, kwa sababu ili mfuko wetu ukue na tufike katika malengo ambayo tumejiwekea kwa maana ya size of the fund, hatuwezi kufanya hivyo kama hatupati wanachama wapya, wanachama wapya watakaotuletea michango. Sasa naomba tuelewane kutoka hapa na wale tunaowaongoza kwamba swala la kutafuta wanachama wapya ni swala letu wote. Kila mfanyakazi wa NSSF aweke mkakati wa angalau kuleta wanachama wapya 10 kwa mwezi.
Katika kuboresha utendaji kazi, mkurugenzi huyo amesema atatembelea idara zote za NSSF kuona namna ya kutatua changamoto zinazoukabili mfuko huo. Tuelekee visiwani Zanzibar ambapo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Mohamed Shein amerejea visiwani humo akitokea nchini Indonesia ambapo alikuwa huko kwa mwaliko wa makamu wa rais wa nchi hiyo Mohamed Yusuf Kala. Tupate taarifa zaidi.
Akiwa Indonesia, Rais Dr. Shein amefanya mazungumzo na viongozi wa serikali wa nchi hiyo pamoja na wafanyabiashara katika sekta mbalimbali zikiwemo utalii, uvuvi, viwanda na kilimo cha mwani. Mara baada ya kutua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abedi Amani Karume, Rais Dr. Shein amezungumza na waandishi wa habari na kueleza kuwa serikali itafanya mabadiliko katika kilimo cha mwani kwa kuagiza mbegu za kisasa zinazozalisha mwani wenye soko kimataifa kutoka nchini Indonesia ili wakulima waweze kunufaika na kupata kipato kitakachowakomboa na umasikini. Rais Dr. Shein pia ameelezea mikakati ya serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuanzisha viwanda vidogo vitakavyoongeza thamani ya zao la mwani zinazozalishwa visiwani humo ili wakulima na wafanyabiashara wa zao hilo wapate soko la uhakika kama ambavyo Indonesia wanavyouza mwani ulioongezewa thamani katika soko la kimataifa. Akizungumzia ukuaji katika sekta ya utalii, Rais Dr. Shein amesema akiwa nchini Indonesia amejifunza ambavyo vyuo vya utalii vinavyochangia kukuza utalii wa nchi hiyo ikiwa kwa vitendo, hivyo kuna haja ya kuiga yaliyo bora ili kuongeza idadi ya vivutio vya utalii na watalii nchini. Levina Kateule, TBC.
Wakulima wa zao la mpunga hapa nchini wametakiwa kutumia kilimo shadidi ambacho kitatumia maji kidogo na chenye tija kubwa kwa mkulima. Ushauri huo umetolewa na Dr. Kisa Kajingili, mtaalamu kutoka Wizara ya Kilimo, wakati akitoa mafunzo kwa wakulima katika skimu ya umwagiliaji ya kijiji cha Mwasubuya wilayani Bariadi. Taarifa zaidi na Pasco Michael.
Wakulima wa zao la mpunga wakipata mafunzo ya namna ya kustawisha mpunga katika skimu ya umwagiliaji Mwasubuya. Dr. Kisa Kajigili ni mtaalamu kutoka Wizara ya Kilimo, anasema kilimo shadidi ni mkombozi kwa mkulima, hivyo anapaswa kukitilia mkazo ili waweze kupata mavuno ya kutosha mara kwa mara.
Kilimo cha mpunga cha shadidi tunatumia mbegu kilo 3 kwenye ekari moja, tofauti na kilimo kingine ambacho wakulima wanatumia kuanzia kilo 20 za mbegu hadi 30. Kwa kilimo shadidi kinatumia mbegu kidogo, alafu na ni teknolojia ambayo inatumia maji kidogo. Kama nilivyoeleza kwamba katika kilimo cha shadidi tunatumia maji kidogo, pia inasaidia katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi, kwamba mito sasa inakauka, mabwawa yanakauka kutokana na hali ya jua. Kwa hiyo tunapenda kutumia kilimo cha shadidi ambacho kinatumia maji kidogo.
Mkuu wa wilaya ya Bariadi Festo Kiswaga ameahidi kushirikiana na wakulima hao kupitia wataalamu wa kilimo ili waweze kukifanya kilimo hicho kuwa endelevu.
Kwa nini ardhi tunayo kubwa yenye rutuba lakini tunashindwa kuzalisha? Kwa sisi Mwasubuya tunataka tuonyeshe mfano wa Tanzania hii kwamba tunaweza kuinua mkulima mdogo na kuwa mkulima mkubwa kwa ajili kutokana na hii hali ya umwagiliaji, na ambayo imekuwa changamoto kwa miaka mingi.
Baadhi ya wadau wa kilimo wanaunga mkono kilimo hicho na kuahidi kusaidia katika zana za kilimo ili kuwarahisishia ulimaji wa mashamba yao.
Kwa mfano, kwa sasa hivi hapa mnapolima, unakuta mkulima kwa kutumia jembe la mkono anaweza akapata eka 8 mpaka 10, gunia 8 mpaka 10 kwenye eka moja. Lakini kwa kutumia zana una uwezo wa kupata kuanzia gunia 30, 40 mpaka 50 katika eka moja.
Mradi huu ambao tunafanya unataka tumbadilishe mkulima ambaye alikuwa anafanya kilimo hiki cha kawaida, wengi tunasema ni kilimo cha mazoea, ili aweze kufanya kilimo cha biashara. Ninaposema udhamini, nazungumzia sasa swala la dhamana, kwamba wewe badala ya kupeleka labda nyumba zenu na mashamba yote kuweka dhamana, sisi tutasema hapana, sisi tutachangia kwenye hiyo dhamana mpaka 60% ya mkopo mnaoomba.
Kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Pasco Michael wa TBC.
Turejee tena visiwani Zanzibar ambapo Chama cha Mapinduzi kimeeleza kuwa kitaendelea kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar katika kuhakikisha inaziba mianya yote inayotumika kuingiza dawa za kulevya visiwani humo na kuathiri vijana ambao ni nguvu kazi ya taifa. Kauli hiyo imetolewa na mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu CCM Taifa Leila Burhani Ngozi kisiwani Unguja baada ya kutembelea jengo la Sober House lililojengwa na serikali kwa ajili ya kuwatibu vijana walioathirika na dawa za kulevya, ambapo amesema serikali iliyopo madarakani imekuwa mstari wa mbele katika kupiga vita dawa za kulevya ili kunusuru nguvu kazi ya taifa ambayo ni vijana. Tupate taarifa zaidi na Saumu Mavura.
Eneo la Kidimni wilaya ya Kati kisiwani Unguja, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imejenga kituo cha tiba na marekebisho ya tabia kwa vijana wanaoacha matumizi ya dawa za kulevya, Sober House, kwa lengo la kusaidia vijana hao kurudi katika hali zao za kawaida. Katika kutazama utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa Leila Burhani Ngozi na viongozi mbalimbali wa chama hicho wamefika katika eneo hilo kushuhudia jitihada za serikali kwa kujenga jengo hilo.
Hichi kituo kimewekwa, tunataka kunusuru, hatutaki kuwa na watoto wa mitaani, hatutaki kuwa na mayatima wengi, hatutaki kuwa na wajane waliozagaa, lakini hatutaki kuwa na magonjwa ambayo yataenea. Tunataka kuwajenga vijana ambao wanatumia warudi katika hali zao za kawaida, wawe mama, wawe baba, wachukue wajibu wao kama wazazi. Lakini hilo litasaidia serikali kwamba tutakuwa tunajenga taifa bora.
Na hakuna mteja au mlevi ambaye tangu siku ya mwanzo alitia nia kwamba mimi nataka kuwa mteja wa kuyoyoma wa kudumu. Ni mazingira tofauti yanayomfanya yeye aingie katika utumiaji. Sasa ili kumsaidia, kumtenga ni kumfanya mtu abakie katika hasara, lakini kumfikia na kumsaidia unamtoa kwenye hasara, unamtia kwenye tijara. Sasa kukaa na mtu ambaye anatumia dawa za kulevya, kuzungumza naye na kumfahamisha na kumshirikisha na kumpa nafasi ya kubadilika, basi hiyo ndio itasaidia kupunguza unyanyapaa na kuwafanya wao kuweza kuwa wazalishaji bora na kupunguza umaskini katika taifa.
Mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu CCM Taifa Leila Burhani Ngozi amesema CCM ipo mstari wa mbele katika kupiga vita dawa za kulevya pamoja na kutoa wito kwa wazazi kuchukua hatua kwa watoto wao wanaotumia dawa hizo.
Kwa wale ambao wanafanya haya mambo basi waache kabisa, kwa sababu sasa hivi kama tunavyoambia serikali yetu na chama chetu chini ya mwenyekiti wetu Dr. John Pombe Magufuli, kama mnavyomuona alivyoingia tu madarakani, cha kwanza alikuwa ameanza kupambana na rushwa na alikuwa anakemea sana. Kwa hiyo kama kutakuwa na viongozi wanafanya wakitambulika, hatutawahurumia, hatutawaonea aibu na watachukuliwa hatua.
Kwa mujibu wa taarifa ya Tume ya Taifa ya Kuratibu na Udhibiti wa Dawa za Kulevya Zanzibar, jengo hilo lipo katika hatua za mwisho za ujenzi na kuanza kutumika kabla ya mwezi Aprili mwaka 2019. Saumu Mavura, TBC, Zanzibar.
Wakazi wa wilaya ya Bahi mkoani Dodoma wamelipongeza shirika la umeme nchini TANESCO kwa kusogeza huduma katika wilaya hiyo na kuondoa adha ya kufata huduma umbali mrefu. Wakazi hao wametoa pongezi hizo katika mji wa Bahi mara baada ya mbio za Mwenge kuzindua jengo la kutolea huduma kwa wananchi wilayani humo. Tupate taarifa zaidi na Shaban Kwaka.
Mbio za Mwenge zikiingia katika wilaya ya Bahi ikiwa ni wilaya ya mwisho mkoani Dodoma. Jengo la TANESCO la kutolea huduma kwa wateja likawa miongoni mwa miradi iliyozinduliwa na mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu, hali ambayo imeonekana kuungwa mkono na wakazi wilayani humo.
Sasa hiyo ni sehemu ya maendeleo, ndicho tulikuwa tunahitaji. Hakika kama wameshafungua tayari, sasa huduma hapo zimeshaanza rasmi kikweli kweli.
Kila mmoja sasa hivi ana hamu ile ya kupata katika nyumba yake umeme, hata kama iwe ya tembe.
Mara mvua ikinyesha tunasumbuka hata kuwasha taa zinagoma solar power, lakini sasa hivi mambo ni mazuri kwa kweli kwa umeme.
Mradi huu umewezesha wananchi wa mji wa Bahi pamoja na vijiji vyake kupata huduma bora na ya uhakika.
Akizungumza mara baada ya kuzindua jengo hilo, kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa Charles Kabeho akaagiza jengo hilo kuwa chachu ya kuboresha huduma kwa wananchi.
Basi niwaombeni muweze kuongeza bidii hasa katika utekelezaji wa majukumu kuhakikisha kwamba mnawahudumia Tanzania, ili watu wanapokuja kwa ajili kuweza kupata huduma za umeme basi waweze kupata huduma za umeme kwa haraka iwezekanavyo, kwa sababu mazingira ya utendaji kazi pia ni mazuri.
Mkuu wa wilaya ya Bahi Mwana Hamisi Mgunda akatoa ahadi ya kusimamia upatikanaji wa huduma kwa wananchi wa wilaya yake.
Sasa Bahi itakuwa na upatikanaji wa huduma za umeme kwa masaa 24. Bahi safi!
Safi.
Tuzindulie mradi huu wa maji.
Mradi wa maji ukawa ni mradi wa pili kuzinduliwa na mbio za Mwenge katika mji wa Bahi.
Lengo kubwa la mradi huu ni kuboresha huduma ya kupatikana kwa maji safi na salama kwa wananchi wa mji wa Bahi kutoka 6% hadi kufikia 16%.
Na wakazi wa Bahi wakaonyesha furaha yao baada ya kupata huduma ya maji ya uhakika.
Tulikuwa tunapata shida sana, lakini maji tumeona yako karibu.
Tulikuwa tunaanza kubwa sana ya kwenda mtoni kugombana na wanaume ajili ya kwenye visima kuchota maji, lakini sasa hivi nashukuru sana kwa kupata maji karibu.
Sasa hivi tulikuwa tunapata maji kwa bei ya dumu 250 kutoka mtoni.
Ndio nasema hizi ndoo zilizopo hapa
Sasa hivi maji yametusogezea karibu, tunapata maji safi na salama kwa huduma ya shilingi 50.
hapa hapa.
Shabani Kwaka, TBC, Bahi, Dodoma.
Asante Shabani Kwaka. Tuelekee Geita ambapo mkuu wa mkoa huo Mhandisi Robert Gabriel amewataka viongozi wa wilaya za mkoa huo kusimamia misingi na sheria katika kuboresha miradi ya maendeleo kwa wananchi kwa kuwa bado wana kiu ya maendeleo. Mkuu wa mkoa Gabriel amesema hayo baada ya kumwapisha mkuu wa wilaya ya Bukombe Saidi Mkumba na kumtambulisha katibu tawala mpya wa mkoa huo Dennis Mbandisa na kusisitiza kuwa yeyote atakayekwamisha miradi ya maendeleo hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Tuungane na Nazareth Ndekia kwa taarifa zaidi.
Nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mkuu wa wilaya. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ni mkuu wa wilaya ya Bukombe Saidi Nkumba akila kiapo mbele ya mkuu wa mkoa Robert Gabriel katika ukumbi wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Geita. Baada ya kumwapisha mkuu huyo wa wilaya, mkuu wa mkoa akamtambulisha katibu tawala wa mkoa Dennis Bandisa kwa viongozi mbalimbali wa mkoa huo, ambaye amewaomba viongozi wa mkoa na halmashauri kumpa ushirikiano.
Nitashirikiana na nyie wote kuanzia sekretarieti ya mkoa, halmashauri na wadau wote ambao wengi mko hapa, ili kufanikisha hiyo dhima ya mkoa ya kuleta utulivu na amani, kuleta umoja na mshikamano, lakini pia kuongeza kasi ya utendaji wa kazi.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Bukombe Saidi Nkumba akazungumzia mikakati yake ya kuboresha kilimo kiwe chenye tija kwa wakazi wa wilaya hiyo.
Wilaya yangu ni wilaya ambayo asilimia kubwa sana wananchi wanashughulika na kilimo. Nataka niendelee tu kuwathibitishia wananchi kwamba kwa sababu kipato cha kilimo ndicho kinachowapa kipato kikubwa sana wananchi, tutaendelea kufanya jitihada za kuhakikisha kwamba kilimo chetu kinaendelea kuwa kilimo cha kisasa zaidi, ili wavune katika eneo dogo na waweze kutumia kanuni zote za kilimo katika kuendelea kupata mahitaji yao kikamilifu.
Na ndipo mkuu wa mkoa wa Geita Robert Gabriel akatoa onyo kwa mtu yeyote atakayekwamisha miradi ya maendeleo mkoani Geita.
Wananchi wana kiu ya maendeleo. Hatutaki kugharamika kuingia kwenye migogoro ya kuzuia maendeleo ya wananchi kwa sababu ya tamaa za madaraka, tamaa za fedha, tamaa za rushwa dhidi ya watu wachache. Tutawashughulikia mapema mno. Tusikwamishwe na mtu wa aina yoyote yule Wa serikali mwelekeo unafahamika, na hata chama mwenyekiti yuko hapa anajua. Kwa hiyo mtu asikwamishe kwa kivuli cha chama serikali, hapana.
Nazareth Ndekia, TBC, Geita.
Na mtazamaji wa TBC1, habari hiyo kutoka Geita inatuhitimishia habari za mikoani kwa sasa. Taarifa